Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umetaja siku ambayo kiungo wake mshambuliaji Clatous Chama anaweza kurejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na kikosi na kuendelea na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kiungo wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama anatarajiwa kurejea nchini Juni 8 akitokea kwao Zambia mara baada ya kukamilika kwa taratibu za kumrejesha nchini zilizofanywa na uongozi wa klabu hiyo. Chama ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni wa Simba ambao walirejea nchini mwao mara baada ya ligi kusimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona na walishindwa kujiunga na wenzao kwa wakati kutokana na sheria za kufungwa mipaka na kutotoka nje ya nyumba zao ambazo zimewekwa na nchi zao kama hatua ya kukabiliana na changamoto za virusi vya korona. Awali Chama alitakiwa kuripoti mwanzoni mwa wiki hii pamoja na Francis Kahata, lakini mchakato wa kurejea nchini ukagonga mwamba, hivyo anatarajiwa kurejea Juni 8 kwa mujibu wa kocha wake Sven Vandenbroeck ambaye amezungumza mara baada ya kumalizika kwa mazoezi. Chama atarudi nchini Juni 8. Tumekuwa na mawasiliano naye ya karibu na kuhakikisha anaenda pamoja nasi. Baada ya kurejea itabidi aendelee kuwa chini ya uangalizi kabla ya kujumuika na wenzake, alisema Vandenbroeck. Hadi sasa ni wachezaji wawili tu wa Simba ambao hawajawasili katika kambi ya timu hiyo ambayo ni Chama ambaye anatarajiwa kutua Juni 8 pamoja na Sharaf Eldin Shiboub ambaye haijulikani ni lini atarejea kutokana na marufuku iliyopo kwao nchini Sudan na kutotoka nje na pia kufungwa kwa mipaka ya nchi ya Sudan pamoja na mipaka mingine ambayo inahusisha nchi za Afrika Mashariki. Kuhusu maandalizi ya kuelekea kwa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Vandenbroeck alisema yanaendelea vizuri na leo alitoa nafasi kwa wachezaji wake kufanya mazoezi mepesi ili kupumzisha miili yao kutokana na mazoezi ya nguvu ambao waliyafanya ndani ya wiki, kwa sababu ilikuwa ni training program ya kwanza mara baada ya kipindi kirefu ambacho walishuhudia ligi imeweza kusimama. Siwezi kusema kuwa wachezaji wangu watakuwa fiti kwa asilimia zote katika mchezo ujao kwa sababu tulikaa muda mrefu bila ya kuwa pamoja na hata kucheza mchezo wote wa ushindani. Kikawaida inaweza kutuchukua wiki 6 kuwa katika kiwango chetu, alisema Vandenbroeck. Katika kipindi hichi cha maandalizi kuelekea mchezo wa kwanza wa ligi, Vandenbroeck alisema wanaweza kuwa na michezo ya kirafiki ili kujiweka fiti kabla ya kusitishwa kwa ligi kutokana na janga la virusi vya korona. Simba ndio walikuwa wanaongoza ligi na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakishikilia alama 71 kwenye kilele, huku wakiwa wamecheza idadi ya michezo 28 na mpaka hivi sasa imesalia michezo 10 tu ya ligi kuu soka Tanzania bara, na Simba ana matumaini makubwa ya kuweza kuchukua taji la ubingwa wa ligi hiyo kwa mara ya tatu mfululizo. Hii ndo makala ya Clatous ambaye tarehe 8 mwezi Juni anatarajiwa kuwa ataungana na wenzake ambao wameonekana kuanza mazoezi katika viwanja vya Mo Simba Arena pale Bunju jijini Dar es Salaam, lakini pia timu ikionekana kuwa na ari na nguvu ya hali ya juu, lakini pia kocha mwenyewe Vandenbroeck ameonekana kujaribu kutengeneza combination, lakini pia kurudisha wachezaji ambao wanaonekana walikuwa kwenye likizo ya zile program ambazo walikuwa wanawapatia, lakini pia kuhakikisha wote wanakuwa kwenye fitness level ambayo itawasaidia kwa ajili ya kucheza michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kama inafahamika tutaanza Juni 13 na Simba Sports Club watacheza mchezo wao wa kwanza siku ya tarehe 14 Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo watakuwa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, lakini bila shaka mchezo huo ataukosa Clatous Chama ambaye yeye pengine anatarajiwa kurejea Juni 8, na siku hizo nne pengine kama mwalimu atatizama, kwa sababu amesema atampa nafasi ya kuwa chini ya uangalizi na kutizama fitness yake na uwezo wake ambao amekuwa nao kabla ya kuweza kumjumuisha na wenzake kwenye mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo huenda Clatous akaukosa mchezo huo kutokana na maelezo ya Vandenbroeck, lakini pia huenda akashiriki katika mchezo huo kama ataonekana fitness level yake iko vizuri, lakini pia anaweza kaonekana kwamba ana uwezo na ameshatengeneza ile utimamu wa mwili, lakini pia ameshatengeneza utayari wa kucheza mechi basi anaweza akashiriki katika mchezo huo. Kwa hiyo endapo atafika hiyo Juni 8, watatizama ni jinsi gani ambavyo hali yake ilivyo kiafya, kiutimamu na vitu vingine kama hivyo, kisha wataweza kumpa nafasi ya kushiriki na mazoezi ya timu ama watamtenga mwenyewe kwa ajili ya kumtengenezea programu ya mwenyewe ili aweze kugain kile ambacho wachezaji wenzake wanagain kwa hivi sasa, katika kipindi ambacho tangu tarehe 27 mwezi wa 5 wameanza mazoezi mpaka hivi sasa tunavyozungumza wanafanya mazoezi katika viwanja vya Mo Simba Arena wakiendelea kuboresha zile fitness zao, lakini pia kutengeneza combination na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio taarifa ya Chama, lakini taarifa nyingine ambayo imeweza kutolewa ni ya Sharaf Eldin Shiboub ambaye yeye ndio inaonekana kutakuwa na changamoto kubwa sana ya kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kama ilivyokuwa kwa kina Meddie Kagere, Francis Kahata ambao wametokea pale nchini Kenya, na Shiboub yeye changamoto kubwa ambayo anakutana nayo ni ile lockdown ambayo iko pale katika miji ya Khartoum nchini Sudan, na wamezuiliwa kabisa kuweza kutoka nje licha ya mipaka yao pia kuwa imetiliwa mkazo wa kufungwa na hakuna ndege ambayo inaruhusiwa kuingia wala kutoka katika viunga vya nchi ya Sudan. Hiyo ndo changamoto ambayo wanakutana nayo Shiboub, na haijulikani kwamba ni lini ambapo wataweza kupata hiyo ruhusa ya kuweza kutoka pale nchini Sudan na kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Lakini at least wakimkosa Shiboub haitakuwa mbaya, kwani atakuwa tu ni mchezaji mmoja nje ya kikosi, japo viongozi wangependa kikosi kizima kiweze kushiriki, akiwemo Sharaf Eldin Shiboub ambaye mkataba wake unaonekana kuwa na changamoto hasa kwa sababu unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na ilitarajiwa kwamba kwenye mechi hizi 10 ambazo zimesalia basi Shiboub angeweza kuonesha japo uwezo wake kwa chini ya mwalimu Sven, basi huenda Sven angerecommend kwa uongozi kwamba Shiboub naye aweze kuongezewa mkataba kama nyota wengine ambao wanatajwa tayari wako kwenye mazungumzo na tayari mikataba yao imekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni taarifa mbaya tu, sio kwa Shiboub na kwa wanasimba, lakini pia kwenye hatma ya Sharaf Eldin Shiboub ambaye michezo 10 ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imebaki ndio ningeweza kuamua hatma yake ya kuendelea kusalia Simba ama pengine angeweza kuonyeshwa mlango wa kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote tuendelee kusubiria, kwani hali hii ambayo inamkuta Sharaf sio yeye ameweza kuitaka ama ameshindwa kufanya jitihada yoyote, bali ni kutokana na mamlaka za serikali husika na jinsi ambavyo wamechagua kupambana na virusi hivi vya ugonjwa wa corona. Lakini kadri siku ambavyo zinaweza kwenda, nchi mbalimbali zinaanza kufungua mipaka yake na ndege zitaanza kuruka bila shaka, na tunaweza kumshuhudia Shiboub naye akirejea kabla ya ligi haijaweza kumalizika, kutokana na jinsi ambavyo serikali ya pale nchini Sudan wataweza kufanya mchakato wa kuweza kumrudisha. Kwa hiyo ni changamoto ambayo anakutana nayo Shiboub, lakini pia viongozi wa Simba walijaribu kufanya namna yoyote ya kumchomoa Shiboub pale nchini Sudan, kama jinsi ambavyo wamefanya kwa Chama, jinsi ambavyo wamefanikisha kwa Meddie Kagere, jinsi ambavyo wamefanikisha kwa Francis Kahata ambao licha ya nchi zao kuwa na lockdown na bado hawajaruhusiwa kuweza kusafiri na viwanja vya ndege bado vimefungwa, lakini waliweza kupata namna ya kuweza kusafirisha nyota hao kutokea kwenye nchi zao na kuweza kufika katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mamlaka ndani ya nchi ya Sudan zinakuwa na changamoto kuto kuelewana pengine kwa baadhi ya viongozi na jinsi ambavyo sheria zilikuwa zimeweza kuwekwa kuhusiana na suala la lockdown, lakini pia jinsi gani ambavyo wameamua kwenda na mkakati wa kuzuia virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini Senzo aliweka wazi kwamba wanafanya kile ambalo linawezekana kwa ajili ya kuhakikisha nyota wake wote wanarejea katika kikosi cha Simba na wanaweza kutumika mpaka pale msimu ambapo utamalizika, kisha waweze kupata mapumziko yale, kisha baadaye waweze kurejea tena kwenye pre-season. Kwa hiyo ni changamoto tu ambazo wanakutana nazo nyota hawa, lakini kama jinsi ambavyo ilivyo, mchakato wa Clatous kama nilivyoweza kukutaarifu umeshakamilika, na pengine hiyo siku ya tarehe 8 anaweza katarajiwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kama nyota wengine ambao waliweza kufika mapema na wakaweza kupokelewa na hatimaye wakaweza kuendelea na vikosi na kuweza kufanya mazoezi na timu kwa ujumla. Kwa hiyo hii ndo taarifa na nimekufikishia muda na wakati kama huu. Sijui wewe utakuwa na mawazo gani kuhusiana na nyota hawa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Chama ndo huyo anatarajiwa kurejea siku ya tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2020, lakini swala la Shiboub bado linaonekana kuwa na changamoto, lakini pia nyota hao wengine tayari wamesharejea na tumeweza kuwaona kwenye kikosi wakiendelea kufanya mazoezi. Hebu nipe comments, wewe ungekuwa ni sehemu ya mwalimu Sven Vandenbroeck, Siku ambayo anarejea Chama ni tarehe 8 mwezi Juni. Unahisi ungempatia nafasi katika kikosi cha kwanza ambacho kitaweza kupambana na Ruvu Shooting katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa siku ya tarehe 14, ama ungempa nafasi ipi Clatous Chama pale ambapo ataweza kurejea tarehe 8 mwezi Juni?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.